Hebana ni aje? Leo tuko hapa tena kuhakikisha tunakuletea habari za kimichezo, na leo tunakuletea habari za michezo kutoka kule jiji la Manchester, na hii tunakuletea moja kwa moja inayohusu ni timu ya Manchester United. Kama tunavyojua bana, familia ya bwana Glazers waliamua kuiweka rehani timu ya Manchester United kwa dau la paundi bilioni 6, kwamba kwa yote atakayekuja na dau hilo ataweza kuchukua timu hiyo. Lakini sasa bana, kuna watu wawili walikuja mezani wakishindana dau kwamba wanataka waichukue hiyo timu. Mmoja wao alikuwa ni Sir Jim Ratcliffe. Sasa bana, huyu jamaa yeye alikuwa ameshaweka paundi bilioni 4.5, lakini amenukuliwa kwa kutoa taarifa ambazo sio nzuri ambazo zimeweza kumpa nguvu mpinzani wake kusema atakuja kuichukua. Na sasa mpinzani wake ambaye anaitwa ni Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani. Huyu bana kama tunavyojua ni mwanasiasa kutoka kule nchini Qatar na aliwahi kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo tangu mwaka 2007 mpaka mwaka 2013. Sasa yeye ameonekana kuja juu kwa dau kubwa kweli kumliko yule mwingine ambaye ni Sir Jasmine Ratcliffe ambaye amekuja na dau la pound bilioni 5.5. Sasa ameamua kuweka hadharani kwamba yuko tayari kuichukua timu hiyo, japokuwa hapo tunaangalia bado anapungukiwa kama milioni 500 kuhakikisha anafikisha lile dau ambalo limeweza kutajwa na familia hiyo. Sasa bana, shabiki wa Man U, sasa sijajua nyie mnataka nani kuona anachukua timu hii. Je, mnataka iende kwa mfalme huyu au mnataka iende wapi bana? Dondosha komenti yako, zitatufikia moja kwa moja kupitia Nish TV. Na mimi ni Tora Boy, niko hapa kuhakikisha na kuletea habari mbalimbali za kimichezo.